Lucifer.
Naambie Lucifer kabisa, mtu hatari, Mandala Madini.
Vipi mzee wangu? Bwana, nimeambiwa sasa hivi mambo yako ni mazito.
Mimi
Mambo yako ni mazito sana. Nimeambiwa umeenda Arusha, ukarudi Dar, umekaa ni siku moja ukaenda tena.
nimerudi nikaenda tena nikarudi
Alafu kufika kule kwanza watu wa Chuga wamekuomba sana picha, alafu wakawa wakipiga picha wanaweka hela kwenye kapu ile. Ilikuwaje ile?
matajiri tena. Mimi nilivyofika pale Arusha, kwanza akasema ndio tunakuona kila siku Spoga Online, leo tumekuona live. Nimezuiliwa masaa mawili kwa ajili ya kupiga picha tu, na sio picha, amesema hilo kapu ni maana nilienda na kapu la magoli, kapu liweke pale, tunaliweka bukubuku. Yaani mtu anakupiga picha naye anakuweka buku, picha naye anakuweka buku, picha nimeposti kwenye peji yangu, picha buku, picha buku.
Ndio.
Yaani mimi peke yangu nimeokota kama kibabage, nimeokota hela nyingi, huwezi amini, hela nyingi.
Manake star Mandala.
Ile hela yangu nilotumia ile kwenda kurudi kwenda kurudi imerudi afu kafanya mara tatu. Na huyu kutoka hapa kwenda Arusha 55,000. Kwenda na kurudi 110,000. Kwenda na kurudi 110,000. 220,000 imerudi fanya mara tatu. Ndio hela niliyoipata mimi. Hao ni matajiri wa Arusha. Bwana ameamua kunifanyia mambo makubwa.
Kula sana mbuzi.
Sana. Mbuzi ushakuona mbuzi anachomwa na mvuke. Ndio mbuzi alikuwa anachomwa na mvuke.
Naona ulikuwa unakula mbuzi alafu na kocha ulikuwa unaongea naye nini? Maanake najua mabasi ya njano hauna.
Kocha mtaalamu kocha tena kanifuata. Mandala, hey squeeze, hey, squeeze mbuzi. Mandala, squeeze mbuzi, squeeze mbuzi. Okay, no problem, fine. 1 minute. I come. Ndio mambo ya jiografia tena. Mambo ya kijiografia. Nikamwambia no problem, no problem.
Steve Barker anasema Mandala.
Squeeze mbuzi, squeeze mbuzi. Nikasema okay, no problem.
Hata kulikuwa na chumvi pembeni pale anakwambiaje?
Sasa chumvi si Kiingereza wewe sio kwa jui. Give me chumvi. Kama okay, no problem. Yeah. Kwa hiyo maisha yakaendelea, akasema okay. Tumeenjoy kwa kuwa Moshi na Arusha vijana. Nimefika pale njia panda Imo, nilivyoshuka nikakutana na kijiji, ndio nikasema kweli sisi watu wanatufuatilia. Hizi Spoga Online kuanzia sikio sina deni na Mzumbe wala sina deni na Dede.
Ndio.
Japo hata kama mkinidhulumu chochote na wasamehe. Kwa mambo ninayofanywa mimi sasa hivi huko nyuma yake na Jeyala Motors tukoona wapi? Hawa matajiri tumekutana wapi sasa ngapi?
Jeton Motors.
Jeton Motors tukutana naye wapi? Sasa una tajiri kama huyo, huku na Deus Kaisile, kwa una Frank Ndunguru Wireless haya. Unashindwa kushindwa nini? Tajiri, mimi nimepigwa simu na tajiri. Sio wakati hadi kwamba sipatikane kwa kioo changu kiliharibika cha simu. Na Ndunguru kapiga simu Frank. Mandala kaagiza simu Kariakoo, acha kutumia tumia. Haya huku naye mjomba Motors tena. Mandala amepiga asilimia ngapi? Asilimia 80. Njoo chukue gari. Haya kuna nini sasa? Kwa nini sivime nisingae kama hivi? Kwa nini nisingae?
Utambe.
Kwa nini sivime nitambe? Matajiri wote wananiangalia mimi sasa hivi. Kuna mtu anaanza niache kazi, ila nikasema kazi siache.
Bwana pamoja na
Yaani kuna mtu anafikiria niache kazi nini? Sasa kama simu imepotea.
Kwa neema zinavyomiminika.
Simu imepotea, napigwa simu kutoka Songea kwa Frank Ndunguru. Nimeagiza hata simu yangu sijafika. Haya, tajiri huyo hapo na Mandala niachie mimi namaliza mimi. Haya, wewe nifanye nini? Kwa hiyo ni enjoy. Watu tuna enjoy.
Wakati una enjoy na neema zinamiminika bwana, nimeona chama lako nalo linazidi kukupa furaha. Mnyama ametakata jana na Namungo kule amempiga goli 3-1, lakini safu ya mbele yote ikiwa imeshine sana. Nataka uanze kumzungumzia mmoja mmoja.
Kwanza usisahau Simba ndio timu pekee yenye X Factor watano. X Factor watano Simba una Lebasi.
Kwenye ligi kuu ya NBC.
Una Lebasi, una sijui Chama, una Pacome, sijui una ule Maema, wote X Factor Simba.
Hawana namba walikuwa wanasema.
Kwa hiyo timu ikiwa inacheza Simba, kuna muda ikiwa inatokea nyuma, Simba inaweza kushambulia kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, Simba inashambulia. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Tuliteleza tukapoteza pointi mpaka sasa hivi unaona Yanga wanaongoza. Lakini kwa hii Simba nakwambia nini Dede, hatutopoteza pointi, hatutaangusha pointi tena. Simba tunaenda kuchukua ubingwa. Tunajua hatuwezi kuchukua ubingwa mpaka tumfunge Yanga na lazima Yanga apoteze pointi. Kwa hiyo kuna moja kwa tutaichezesha, alafu tunampiga wenyewe, basi shughuli imeisha, tunakuwa mabingwa.
Ndio mikakati yenu.
Mipango tuliopanga tena kama nini vile. Huruma sio malezi hapo tena. Huruma sio malezi.
Ndio nini Huruma sio malezi.
Oh, mjue wewe mjomba. Huruma sio malezi mjomba mmoja kwa hapo. Huruma no problem, wewe kunywa juisi tu. Asikutishe mtu. Yaani asije mtu kuingia.
Unamaanisha mzee wa Jambia.
Mzee aliambia asije kukutisha mtu. Oh, si nini si nini no. Sisi tunachokijua wachambuzi kama mashabiki tu.
Ndio anaitwaje kwanza?
Huruma sio malezi 45 yule.
Achekelei maovu.
Achekelee maovu, achekelee maovu. Huruma sio malezi. Uchekelee maovu wewe 45. Umeona?
Unamuunga mkono.
Wasikutishe kwa sababu sasa hivi wachambuzi wamegawanyika. Yanga na wachambuzi wao na sisi tuna wachambuzi wetu.
Sisi mchambuzi wetu ndio kama unavyomuona. Wakwao naye yupo pale pale FM kila siku anaongea Wakwao Ambokile. Kila siku basi tukasiriki. Kwa hiyo sio kwenda kuongea wataanza kuweka vikao sijui mahakamani. Hivi kwa akili yako, yani mahakama iache kufuatilia kesi za kina Kibatala, waanze kufuatilia kesi ya Yanga na Huruma. Yaani Yanga na Huruma fuatilie kesi. Yanga waache propaganda, tucheze mpira. Hawa ni waandishi, ni wachambuzi, ndio mpira Tanzania upo hivyo. Mpira Tanzania uwe mzuri ndio kama hivi. Kuna wachambuzi unaona kabisa huyu Yanga, mchambuzi huyu Simba, huyu nani? Ndio wachambuzi wetu. Kwani sisi Ansiafa ituambia Mpanzu anacheza Simba, akili yake ipo Yanga, siansi. Bado tujampeleka mahakamani.
Lakini tofauti wale na tofauti za ambao wanadai ya Huruma ni kwamba zile ni tuhuma, kwamba anasema mechi ile ilikuwa na taarifa nyingi. Kwa hiyo wao wanamtaka kwa ajili ya kwenda kuthibitisha tu.
Yaani hivi yule ni mtoa maoni, yani mchambuzi, mwandishi, wale ni watu wa maoni. Wale ni wanazungumza na ndio mpira wetu upo hivyo. Mpira Tanzania una propaganda. Wao wenyewe Yanga wanatengeneza sana si propaganda. Kwa hiyo zile propaganda za kutengenezwa hizo waachane nazo, tucheze mpira. Haya, Huruma akasema kwamba sijui mechi ilikuwepo na mambo mengi. Kwani Yanga sashapata alama 3 na magoli mangapi kwa huyo Mbeya City? Kwa maneno mengine tuweke pembeni, tucheze mpira. Mambo si Huruma si nini, tuachane nayo. Kwa sababu ndio mpira wetu wa Tanzania. Mpira Tanzania kuna wachambuzi, unaona kabisa huyu mchambuzi ni mshabiki wa Simba, huyu mchambuzi ni mshabiki wa Yanga. Unaona? Kwani sipo mmoja pale nani? Sipo mmoja wao wanamuita nani huyu? Pale pale Yanga Ambokile. Kukicha kuisema Simba vibaya. Kukicha mara Simba imefanya hivi, mara Simba imefanya. Ushaona sisi tunaandamana. Asiafa hivi, mara si kafanya hivi. Si ushaona sisi tunaandamana. Lakini wao Yanga wakiguswa kidogo tu kelele. Wakiguswa kidogo tu kelele. Sasa tuogope baba. Huruma kandamiza hapa hapo kwenye msumari, kesho uje na faili nyingine baba. Nitakupa kodi nyingine Huruma kesho. Mimi nitamtumia kodi, nitakupa kodi. Yaani akija hivi kandamiza. Nitakupa kodi mwanangu. Mimi nitakupa kodi za Yanga tu. Kazamu kukupa kodi, kandamiza.
Kwa Huruma anakufurahisha sana.
Ah, mna enjoy yetu ameweka kampeni ya kuunfollow. Sasa nyinyi mnataka muunfollow Huruma, mashabiki wa Yanga wenyewe wenye iPhone si simu kubwa, hawafika hata 10%. Wameweka unfollow mpaka sasa hivi wame unfollow watu 10,000. Sisi tumeweka kampeni ya kumfollow mpaka sasa tushamfollow watu 200,000. Yaani wamezidi kumpush kama superstar. Mchambuzi mwenye vyeti Wilson Huruma mwenye vyeti. Yeye ndio mchambuzi mwenye vyeti Tanzania nzima. Hakuna mchambuzi bora kama Wilson Huruma. Mchambuzi namba 1 Tanzania.
Niliona Godi Yanga juzi alitaja orodha yake ya wachambuzi ambao anawakubali na anaamini yeye ni bora. Wewe kwako wachambuzi bora.
Sasa Godi anashinda TTG.
Watatu tu.
Sasa wewe Godi anashinda TTG muda wote. Kazunguka na vimiminika. Kwa akili yako Godi anaweza kutajia mchambuzi bora? Yaani Godi yeye muda kushinda TTG na vimiminika vimemzunguruka, atakutajia mchambuzi bora? Hawezi kujua mchambuzi bora. Mchambuzi bora ni Wilson Huruma, ndio mchambuzi namba 1 Tanzania. Yeye ndio mchambuzi mwenye.
Kwa hiyo tukiambiwa tutaje standard kabisa.
Yeye ndio mchambuzi namba 1 Tanzania, Wilson Huruma kutoka EFM. Yeye ndio mchambuzi bora Tanzania. Yeye ndio Huruma, yeye anaitwa Huruma sio malezi 45, achekelei maovu. Anaitwa Huruma sio malezi 45, achekelee maovu. Yaani maana achekelee maovu yenu yani. Yaani maovu yanayaona kabisa hivi. Mechi game haieleweki, watu wamepanga mipango, haya tufanye Huruma kadanganya. Nikuulize swali Dede. Hivi game ushaikuona wapi kipindi cha kwanza unashinda goli 5, kipindi cha pili unashinda goli 1?
Si mifumo unaingia mtu kwenye
Mifumo ama mifumo, acheni ubabaifu. Mifumo ya nini? Kuna mifumo gani? Washalipa bili Mbeya City tayari wameenda kucheza mpira kipindi cha pili. Bili ishalipwa kipindi cha kwanza, ile lipa bili ishalipwa bili tayari. Kwa nini sisi Huruma si hatuchambulie? Huruma sio malezi, hatuchekelei maovu kama kawaida. Ukiona maovu tu waambie. Na kuna pointi ya msingi kaiongea, akasema hivi Singida inakaza kuchangia Yanga pointi. Nyie mumuelewi, anakupeni kodi mumuelewi, mnaweza kumwandama. Yule ndo mchambuzi bora wangu wa muda wote, Wilson Huruma.
Umeongeza tena ni bora wa muda wote.
Yaani yeye ni mchambuzi bora muda wote yeye, hakuna mchambuzi mwingine Tanzania. Hamna cha Hans Rafael, hamna cha nani wala cha nani wala cha nani. Mchambuzi namba 1 Tanzania, mwenye vyeti, mwenye hisabati, meta nini hisabati?
Ithibati.
Ithibati, mwenye ithibati, kasoma chuo, kaenda Marekani, kasoma Wilson Huruma. Wewe unabisha? Wewe unabisha yeye nani? Ndio mchambuzi wetu sisi tunampenda. Apepewe. Huruma apepewe. Huruma apepewe. Huruma apepewe. Huruma apepewe. Huruma apepewe. Ongeza moto. Yaani wakiongea tunakutumia madini. Wakiongea tunakutumia madini.
Bwana, nimetuzungumzia hapo, umesema kwamba safu ya mbele Simba ndio ina X factor.
Watano.
Watano, na ukasema Simba ndio na wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini ukiangalia namba Yanga Afrika unaona wakina Dube, Mudathir pale juu wapo wanaongoza kwa namba kubwa.
Sasa Huruma ashamaliza. Huruma ashamaliza. Kama mechi isharahisishwa tayari, kwa nini usifunge magoli? Huruma ashamaliza, mechi imerahisishwa kila kitu, kwa nini usifunge magoli mengi? Simba ndo anacheza ligi kuu Tanzania bara, Simba ndo anacheza ligi. Ukiona Simba ndo anacheza ligi, anacheza kweli ligi, mimi nakwambia dele. Yaani Simba kwa anacheza mechi ya ligi, unajua ligi kweli. Simba tunaandamwa. Simba inaandamwa na timu zote za ligi kuu Tanzania, wanaungana wote kwa ajili ya Simba. Yaani Simba ikiwa inacheza, yaani timu zote zinaungana yani kwa mawazo, wanakaa kikao.
Yaani wanaungana pinzani vipi?
Simba ikiwa na mechi labda jana anacheza na Namungo, ligi kuu timu zote wanaungana, wanapeana mawazo, Simba tuende sare afungwe fungwe vipi? Wanakaa kikao cha masaa 7 ili Simba sare wafungwe. Sisi ndio tunacheza ligi kuu. Ndio maana ukimuona Simba au akatoa assist, ujue kweli assist. Mtu kafunga goli, kafunga kweli goli. Soma goli yao yale ya mipango miji. Goli la mipango miji kama baba za mitaa magoli yao. Haya, wewe mechi gani ushawahi kuona wapi mechi hizi Dube anashinda goli mbili wapi? Wewe ushawahi kuona wapi? Dube anashinda mechi mbili goli mechi moja.
Yaani kwenye mechi zilizopita.
Goli mbili. Wewe ushawahi kuona wapi Dube anashinda goli mbili mechi moja? Yaani kwa mpaka Dube anafunga goli kipindi sijui goli la kideo, hiyo sio mechi. Kuna kitu. Mimi nimekupeni kodi. Kwa maana Dube anafunga goli moja au mbili kwenye mechi, hiyo sio mechi, ishaharibika, hamna mechi. Hamna mechi ya hivyo.
Eh?
Hamna mechi ya hivyo.
Mtu anaweza akawa yuko vizuri.
Dube, umwangalie Dube akifunga goli Dube moja.
Kwa hiyo ndio kipimo chetu.
Mimi kipimo mimi mwana Dube tu kafunga. Najua kuna kitu amefanya. Okay, akitoa assist, Yanga kuna kitu amefanya. Yaani kuna watu hawana uwezo wa kufunga kutoa assist. Mimi ndo nakupa kodi hiyo.
Mbona Alani Okello anatoa assist za hatari kabisa.
Hamna kitu. Wewe dada, mimi nakuuliza swali.
Pamba zile anapiga long ball.
Nakuuliza swali leo.
Eh.
Simba ana mechi big, ana big mechi ndani ya msimu mmoja. Na Yanga ana big mechi ndani ya msimu mmoja. Nataka uniambie big mechi gani ya Yanga ulimuona Okello au Dube? Big mechi ni tajia ya Yanga ulimuona Okello au Dube? Lini big mechi gani? Big match bali nikusaidie. Big match za Yanga, Simba na Yanga, big match ya Yanga, Yanga na Azam, big match ya Yanga, Yanga na TRA. Uliwaona? Big match uliwaona? Na kutajia big match za Simba afu wachezaji kina Aula watu wanawaona. Big match ya Simba, Simba na Yanga. Aula ulimuona hujamuona bado ulifanya? Jibu dede. Dede jibu.
Nimeona lakini hakufunga.
Ah, jibu dede, naomba unijibu dede. Big match za Simba, Aula ulimuona? Simba na Yanga Aula ulimuona? Simba na Azam yeye kasababisha penalti. Uongo kweli? Simba na Singida ule unamuona. Lakini big match za Yanga zote Okello mfukoni umuone. TRA sio big match kwetu sisi. Mimi nakutajia big match za Simba na Yanga za upande wetu sisi.
Za upande wenu.
TRA big match kwa Yanga, umeelewa vizuri. Na Yanga na Singida sio big match. Simba na TRA sio big match. Big match ya Simba ni Simba na Yanga, Simba na Azam, Simba na Singida, uongo? Zote wachezaji unawaona, lakini big match za Yanga okay, umuoni si nani, wachezaji wetu waoni. Wachezaji wa kawaida daraja la chini hamna kitu wale. Dede. Okay, ni mchezaji wa kawaida.
Inawezekana wanapangiwa mpango maalum kwenye hizo big game.
Hakuna mpaka atafuniwe, mpaka atafuniwe. Yaani akishatafuniwa ndio utamuona Okello. Klabu bingwa uliangalia hapa klabu bingwa, Okello ulimuona? Klabu bingwa ulimuona Okello? Tuongeeni mpira kwa fact. Kuna muda tuongee mpira kwa fact. Mechi umetafuniwa kila kitu ushinde kuonekana. Hapo mwanzo kusumbua watu, oh sijui huruma sijui nini. Tuchezeni mpira, tuache siasa. Tunaujua mpira wetu wenyewe, tunaujua ulivyo. Mimi nakwambia, wakisema waende mahakamani ende na ushahidi, yule ataenda na ushahidi, watu wataumbuka. Waache mpira uchezwe.
Eh?
Tunaujua mpira wetu wenyewe jinsi ulivyo. Mimi nakwambia ukweli. Game ligi ya Tanzania inajulikana jinsi ilivyo. Waachane na hayo mambo. Wakisema wampeleke mahakamani, yule Huruma atabeba makabla shaka ataenda naye, watu watakimbia pale.
Ana makablasha.
Ah, watakimbia. Mimi nakwambia watu watakimbia na makabla yake. Ataenda pale watu watakimbia. Kwa hiyo mambo achane na sija kuumbuka. Waache tu mpira uchezwe.
Elie Mpanzu kibisa.